Ya Media Tour ili kupromoti kazi zake mbili ambazo ni mpya zilizoachiwa kwa mwaka huu wa 2021, na kazi hizi zimetoka back to back. Hapa nazungumzia ngoma Ndombolo, moja ya chupa ambalo Alikiba mwandani amewashirikisha vijana wake ambao wapo chini ya lebo yake ya Kings Music. Hapa anamzungumzia msanii Tommyflavour, Young King ama Scorpion, bila kumsahau mtu mzima Abdukiba aka Kebekebe, bila kumsahau mtu mzima K2ga kutoka kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam. Na kazi ya pili ni kolabo ambayo Alikiba mwandani amemshirikisha msanii I Am King Dude Boy kutoka kipande cha kule nchini Nigeria, aliyekuwa memba wa kundi la P Square. Ngoma inakwenda kwa jina la Neno Saluti, moja ya mzigo ambao mpaka this time tayari umeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.8 kwa siku 5 pale katika mtandao wa YouTube. Na kwa upande wa audio tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 1.6 pale katika mtandao wa YouTube. Kama utakumbuka, kwa upande wa ngoma Ndombolo ya Alikiba iliachiwa mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021 ikiwa ni audio, na video ikatoka mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 6 2021. Na kwa upande wa ngoma Saluti audio iliachiwa mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 6, not video iliachiwa mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 6 2021. Maana kiukweli kwa pamoja zote ni ngoma ambazo ni mpya, na ndio maana Alikiba akasafiri na kuelekea kwenye ardhi ya plus 254, nikimaanisha kule nchini Kenya, ili kuzipushi ngoma hizi zifike mbali ile kinoma noma. Na of course Alikiba akiwa kipande cha huko nchini Kenya amepata time ya kukutana na baadhi ya mastaa kutokea nchini humo ili kukamilisha albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, usipite bila kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christyboy_tz. Na kama nilivyokuambia kwamba Alikiba mpaka this time yupo pale nchini Kenya, na of course akiwa nchini Kenya amepata time ya kukutana na rapa maarufu kutokea nchini humo maarufu kama KaligraphJones. Na of course KaligraphJones kupitia akaunti yake ya Insta siku kama tatu zilizopita, baada ya mtu mzima Alikiba kuwasili pale nchini Kenya, aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram video clip hii ambayo unaiona right now kutokea hapa BongoMedia1, moja ya video clip ambayo KaligraphJones alikuwa na mtu mzima Official Alikiba akiwa na producer Yogo on the beat, wakiwa studio kirekodi ngoma. So kaeni mkawa kula kusubiria ngoma mpya kati ya msanii Alikiba featuring KaligraphJones ama KaligraphJones featuring Official Ali Alikiba. Bana, kupitia akaunti ya Instagram ya mtu mzima KaligraphJones aliweka wazi ya kwamba ni nani yupo tayari kwa ajili ya new album, akamtag mtu mzima Official Alikiba. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Papa Jones au KaligraphJones kutokea kipande cha kule nchini Kenya, na wale mashabiki wa mtu mzima Official Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania, kaeni mkawa kula kusubiria hii collabo. Bana, hatujafahamu ya kwamba ni ngoma ambayo KaligraphJones atakuwa amemshirikisha msanii Alikiba ama ni ngoma ambayo Alikiba amemshirikisha msanii KaligraphJones kutoka kipande cha pale nchini Kenya. Bana, mimi ninachofahamu ya kwamba kama itakuwa ni collab ambayo KaligraphJones amemshirikisha mtu mzima Official Alikiba, basi itakuwa ni collab ya kwanza kwa msanii huyo kumshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania, japokuwa amewahi kushirikishwa na wasanii kutokea kwenye ardhi hii ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania. Bana, kama unavyofahamu ni kwamba Alikiba aliweka wazi kwamba mwaka huu ni mwaka ambao Team Kiba wote amewataka watembee vifua mbele, akimaanisha ni mwaka ambao wao watakula ngoma juu ya ngoma. Na mpaka this time ameamua kwenda kupiga kambi pale nchini Kenya kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021. Na akiwa nchini Kenya, Alikiba ameendelea kusisitiza kwamba this time ni mwaka ambao yeye binafsi ameamua kuja kwenye game na ameamua kuwapa kile ambacho wao mashabiki walikuwa kikihitaji kwa muda wa miaka mingi. Unafahamu ya kwamba Alikiba alikuwa na mfumo wa kuachia ngoma yake moja kwa mwaka na ile ngoma ina rotate kwa mwaka mzima bila kurelease ngoma nyingine mpya, lakini this time Alikiba ameona sokesi awape mashabiki zake kile ambacho wao wamekihitaji kwa miaka mingi. So kama wewe ni shabiki wa mtu mzima Official Alikiba, lakini pia ni shabiki wa KaligraphJones, kamka wa kula, huenda kuna ujio wa albamu mpya mtu mzima KaligraphJones, na humo ndani ikasikika sauti ya mfalme wa muziki huo Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia huenda kwenye ujio wa albamu mpya mtu mzima Alikiba mwandani ikasikika sauti ya Papa Jones au KaligraphJones kutoka kipande cha pale 2A54, nikimaanisha kule nchini Kenya. Lakini pia mpaka this time kama nilivyokuambia, Alikiba akiwa kipande cha pale nchini Kenya, of course ameendelea na maandalizi yake kwa ajili ya kufanya media tour vituo mbalimbali vya television na radio kwa ajili ya kupushi kazi zake hizi mbili ambazo amerelease kwa mwaka huu wa 2021. Na of course kazi zote mbili kwa pamoja ni kazi ambazo zimepata mapokezi makubwa na this time kibongobongo ngoma ambazo zimekuwa pendwa na zinafanya vizuri mpaka this time, huwezi acha kuitaja ngoma Ndombolo kutoka pale Kings Music, chupa ambalo limekutanisha vijana ambao wapo chini ya mtu mzima Official Alikiba, na kiukweli ngoma imekuwa ni hits kila kona watu wanacheza Ndombolo. Lakini pia ukizungumzia ngoma ya Saluti ni chupa ambalo kiukweli mashabiki wengi wamepokea kwa mikono miwili, lakini pia ni ngoma ambayo hata pale YouTube inafanya poa sana, japokuwa ilipata matatizo ya kushuka kwa views na views kuganda, lakini ni miongoni mwa ngoma ambayo kiukweli mpaka this time inazidi kutazamwa na ipo namba 3 on trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa kolabo kati ya Alikiba na mtu mzima rapper KaligraphJones kutoka kipande cha kule 254, nikimaanisha nchini Kenya? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na media tour ambayo Alikiba right now anaifanya akiwa kipande cha kule nchini Kenya ili kupushi kazi zake mbili ambazo zimeachiwa siku za hivi karibuni mwaka huu wa 2021? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusu collab ambazo Alikiba anaendelea kuzifanya kwa mwaka huu wa 2021? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. As I told you before, jina langu naitwa Christy Boy_TZ. Bye bye, see you next time.